Kutoka 23.
Usiwe na miungu mingine, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Atini? Ehe. Kwa Mungu ni mmoja ambaye ni baba yake na nani?
Ni mmoja, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ukiabudu hapo umekwe. Ndio maana malaika wanapiga kelele wakisema tumwabudu Mungu wa kweli, tumsujudie Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Malaika wanapopiga kelele, watu walishatoka kwenye imani ya Mungu wa kweli, watu walishahama. Malaika hatotoka mbinguni aje akuhubirie wewe. Hebu nisaidie 14:6. 14:6. Anasema Ufunuo. Malaika hatatoka mbinguni aje kuhubiria wewe. Malaika ni mjumbe wa Mungu anayeleta ujumbe, huyo ni malaika. Soma andiko.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubirie hao wakao juu ya nchi na kila taifa na jamaa na lugha, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Twende. Ehe. Eh. Ehe. Twende. Ehe. Akisemaje? Atini. Ehe. Endelea.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Ehe. Ehe. Eh. Kwa malaika anaposema msujudieni yeye, maana yake watu wamsujudie, si ndio?
Watu wamsujudie yeye kabisa.
Biblia inatufundisha Mungu ni Baba.
Mungu ni mmoja aliye Baba kabisa.
Watu si wanasujudia Baba, Mwana, Roho. Amri ya kwanza imevu Kutoka 24.
Imevunjika.
Hiyo ya kwanza, amri ya kwanza hiyo.
Anasema
Kutoka 24. Hii ni injili ya siku za mwisho. Ni sharti ihubiriwe ulimwenguni isikike, Yesu ndio arudi. Yesu aweza karudi akute watu wote huko kwenye madanganyo. Soma andiko.
usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Amri ya ngapi?
Ya pili.
Asini.
Ya pili.
Ehe.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Twende. Ehe. Endelea. Atini. Twende. Ehe. Twende. Endelea.
Usivisujudie, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu, ana wivu na sisi, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu,
Atini. Twende. Twende. Eh. Atini. Kwa hiyo Mungu ana wivu. Endelea. Twende. Ehe. Eh. Kwa hiyo na warehemu wanaoshika amri za, sio wanaojichongea sanamu.
amri zake, wanaojichongea sanamu
Kwa nini usijichongee sanamu? Si ndio?
kabisa.
Kutoka 32:7.
32.
Kutoka 32:7. Hii injili ni adimu sana.
Anasema
Ni adimu sana. Unaweza kusikia leo na kesho basi usisikie tena. Soma andiko.
Bwana Mungu akamwambia Musa, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamejiharibu nafsi zao.
Akamwambiaje? Ehe. Twende. Ehe. Atini. Twende.
Anasema wamepotoka upesi kuiacha njia niliyoamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha sanamu nafsi zao, nafsi yako.
Anasemaje? Ehe. Twende. Ehe. Endelea. Kwa hiyo walichongea sanamu, wakaharibu nafsi zao. Kwa kuchonga sanamu unaharibu nafsi yako. Kumbukumbu la Torati 4:15. Shai mpe simu. Kumbukumbu la Torati 4:15.
4:15 Kumbukumbu la Torati anasema jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliposema nanyi kutoka katika moto, msije mkajaribu nafsi zenu mkajifanyizia sanamu ya kuchonga.
Anasemaje? Twende. Ehe. Twende. Ehe. Twende. Ehe. Kwa hiyo ukichonga sanamu unafanyaje?
Unajaribu nafsi yako, unajaribu nafsi yako, unajaribu nafsi yako.
Ukichonga sanamu unafanyaje? Ukichonga sanamu unafanyaje? Zaburi 115 mstari wa 8.
Zaburi 115 15:4
Anza 4. Anasemaje?
anasema
Anasemaje? Atini.
sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Twende. Ehe. Endelea.
Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazishiki, zina pua lakini hazisikii harufu.
Ehe. Twende. Ehe. Twende. Ehe. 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 Twende.
Zina mikono lakini hazishiki, miguu haziendi wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Ehe. Twende. Ehe. Endelea.
Wazifanyao, wazifanyao, wazifanyao watafanana nazo, watafanana nazo, watafanana nazo,
Atini. Atini. Ehe. Kwa hiyo wanaofanya sanamu watafanana, wanaofanya sanamu watafanana, kwa sababu Mungu amesema usifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Isaya 45:20. Isaya 45 mstari wa 20.
Isaya 45 mstari wa 20, changamka.
Anasema jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi mataifa mliookoka.
Anasemaje? Twende. Ehe. Endelea.
Hawana maarifa wale, hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao wa kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa.
Atini. Ehe. Twende. Ehe. Asiyeweza. Kwa hiyo hawana maarifa.
Hawana maarifa wale, sanamu ya kuchonga wanasema
Kwa hiyo Mungu anasema usijifanyie sanamu. Si wanasema amri zilisha 17:16 Matendo. Tuangalie kwenye Agano Jipya. Bado hiyo amri ipo au haipo? Si ndio?
kabisa.
Hiyo amri inakuwepo au inakuwaje? Soma andiko.
17:16 Matendo.
Matendo. Ati nani? Si tunaamini Wakristo wote Paulo ni mtume.
Okay.
Endelea.
Paulo alikuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule, alivyoona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ikachukizwa sana ndani yake.
Ehe. Twende. Ati nini? Ehe. Kwa hiyo roho ya sanaa ya Paulo ilichukia
Ilichukizwa kwa kuona sanamu zimejaa mji ule.
zimejaa, kwa sababu anajua kwamba Mungu alisema watu wasijichongee sanamu.
Wasijichongee sanamu
Kwa hiyo ukiona umechonga sanamu unavunja amri ya pili ya Mungu, si ndio?
ya Mungu kabisa,
Soma Kutoka hiyo, rudi Kutoka amri ya tatu. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi.
ila mimi
Ukiwa na miungu wengi unavunja amri ya kwanza.
kabisa.
Mungu ni mmoja ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa mujibu wa maandiko. Soma hapo.
Kwa amri ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Inasemaje? Kwa hiyo ukiabudu Mungu mwingine na ukijichongea sanamu unamwita Mungu hiyo unakuwa umevunja, si ndio?
Unamwita Mungu bure, imevunjika hapo hapo.
Soma mstari ya 4.
Kutoka 28 amri ya 4 anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Inasemaje? Ati nini? Twende. Ehe. Endelea. Ni nini? Siku ya saba ni nini?
Sabato ya Bwana Mungu wako, Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku ya saba ni nini? Endelea.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mjakazi wako, wala mgeni aliye ndani ya mlango yako.
Twende. Ehe. Endelea. Twende. Ehe. Endelea. Twende.
Anasema kwa maana kwa siku sita Bwana, sita Bwana, sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba, ya saba, ya saba, ya saba, ya saba.
Anasemaje? Kwa siku ngapi? Kwa siku ngapi? Endelea. Ehe. Twende. Siku ya kwanza, ya pili, ya tano, ya sita. Alafu Kidumu anakuambia wale ni watu wa siku. Siku. Aliyeanzisha habari za siku ni Mungu, si ndio?
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Ati nani? Ehe. Kwa Mungu alibariki siku ya ngapi?
Ya saba akaitakasa.
Akafanyaje? Alibariki ya kwanza, alibariki ya tano, alibariki ya sita, akaitaka, akasema tuikumbuke, si ndio?
Ya saba, ya saba, ya saba akaitakasa. Tuikumbuke kabisa.
Anawakumbusha wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wapi?
Walikuwa walitoka Misri,
Si walikuwa Misri, si ndio?
waliisahau
Maanake Misri si walikuwa utumwani.
kabisa.
Kwa hiyo wewe ukisema umfuate na wewe uko utumwa, utumwa wa dhambi, utumwa wa dhambi.
Huko Misri unahukumiwa dhambi huko, utumwa wa dhambi, wa dhambi, wa dhambi, kuvunja sheria ya Mungu kabisa kabisa.
Wewe ni mtumwa wa dhambi, mtumwa wa dhambi, kwa sababu dhambi ni nini? Si ndio? Si ndio? Sasa tuangalie hiyo iliisha kama wanavyosema, si ndio? 24:20 Mathayo 24:20.
Mathayo 24 aya yake ni 20, Yesu anasema
Kama iliisha na sisi tuanze kuenda Jumatatu kanisani. Soma atini atini, anza 3.
ombeni, ombeni, ombeni. Anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha ikisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, naye ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Anasemaje? Ehe. Twende. Wakisemaje? Ehe. Twende. Ehe. Kwa hiyo walikuwa wanamuuliza habari za kuja kwenye na mwisho wa dunia, si ndio?
Kwa Yesu na mwisho wa dunia kabisa
Yesu akawajibu kuhusu habari za vita na tetesi, vitu kadha wa kadha, si ndio?
kabisa kabisa.
Sasa akawajibu vitu vingi. Anawaambia sasa, mstari wa 20 anawaambiaje?
Anasema katika mstari wa 20, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Anasemaje? Twende. Kwa hiyo Yesu anajua kipindi cha mwisho Sabato itakuwa, anajua siku ya mwisho ya Sabato hii.
Itakuwepo, iko
Vidume wakishasikia hapo wanakwambia tufuate sheria, si ndio?
sheria hata bahari imewashinda.
Ukiambiwa tuzini, tuwe na miungu mingine, tujifanyie sanamu ya kuchora, tusiwaheshimu baba na mama, si ndio?
Mungu amekataza. Hiyo mbaya kabisa.
Tutamani,
Dhambi dhambi.
si dhambi? Si anasema. Sasa tunauliza, mnajuaje kama ni dhambi?
Tunamwogopa Mungu,
Ah, ni dhambi, ni amri za Mungu.
ni amri za Mungu.
Tuishike Sabato.
Ilisha, ilisha, ilisha,
Ilisha, ati Yesu ndio Bwana wa Sabato, si ndio?
wanasemaga kabisa.
Si wanasema ati Yesu ndio Bwana wa Sabato.
Si ndio?
Kabisa.
Bwana wa Jumapili nani?
Bwana Jumapili tumtafute.
Achana naye. Huyo huko sitaki kugusa.
Shayo Rumajesha.
Hiyo achana nayo. Itaguswa vizuri. Hapo ni huo ni utangulizi. Hizi ni salamu. Kwa sheria ya Mungu ni tabia ya Mungu, haiwezi kaisha. Sheria ya Mungu ni tabia ya Mungu, haiwezi kaisha, kwa sababu dhambi ni kuvunja sheria. Waefeso 6:1, kitabu cha Efeso 6:1.
Efeso 6 aya yake ni ya kwanza,
6:1. Waefeso 6:1.
anasema enyi watoto, enyi watoto, watiini wazazi wenu, watii wazazi wao, watii wazazi wao katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Anasemaje? Ati nini? Ehe. Kwa hiyo watoto wafanyeje? Watoto wafanyeje? Ehe. Twende. Ehe. Ati nini?
Hii ndiyo haki.
Ehe.
Waheshimu baba yako na mama yako, waheshimu baba yako na mama yako.
Ati nini? Ehe.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Ehe. Kwa hiyo amri ya kwanza yenye tumeambiwa tuwaheshimu.
Ahadi. Tuheshimu baba yetu na mama yetu.
Sasa hiyo amri imetoka wapi? Rudi Kutoka. Rudi Kutoka 20.
Kutoka 20.
Bwana tunaambiwa tuwaheshimu baba wazazi, na ndio amri yenye ahadi, na amri hiyo ipo Agano Jipya.
Wazazi. Kutoka 20:12.
Watu wanakwambia amri hazipo, wanakataa sabato ya Mungu, wanafuata mapokeo. Soma andiko.
Kutoka 20:12.
Ehe.
Waheshimu baba yako na mama yako, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi.
Ati nini? Ehe. Kwa hiyo amri ndio yenye ahadi, amri ndio yenye ahadi, amri ndio yenye ahadi.
Ya kwanza yenye ahadi. Ahadi. Ahadi.
Kwa amri 10 za Mungu, zirudie sasa vizuri, uzisome hapo vizuri. Anza moja.
Anasema usiwe na miungu mingine, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Anasemaje? Ati nini? Ila kwa ukiwa na miungu mingine, umwabudu Mungu, umwabudu Mungu.
Umwabudu Mungu wa kweli. Umwabudu Mungu wa kweli.
Maana shetani alisema atakiinua nini?
Kiti chake,
Shetani alisema atakiinua nini?
kiti chake juu.
Na kiti chake kipo katika uongo.
Uongo.
Na uongo wa kwanza unaofundisha ni kuvunja amri za Mungu, ni kuvunja sheria ya Mungu, ni kuto kumtii Mungu.
Amri za Mungu, ya Mungu
Kuvunja amri za Mungu maana yake humtii Mungu, unamdharau.
kabisa.
Soma andiko.
Anasema waheshimu baba yako na mama yako, baba yako na mama yako, baba yako na mama yako.
Anasemaje? Waheshimu nani? Waheshimu nani? Anza mwanzo.
Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi, miungu mingine ila mimi.
Anasemaje? Usiwe na nini? Ila ukiwa na miungu mingine Mungu, maana yake unamdharau Mungu.
Umevunja amri, unamdharau.
Ya pili inasemaje?
Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Kwa ukijifanyia sanamu na kuanza kuiabudu unamdharau Mungu.
umemdharau Mungu.
Watu wanazivaa shingoni. Ya tatu, ehe,
Ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
ukisengelisha sanamu na kuweka miungu pale, ati mitatu, si ndio? Unamwabudu Mungu tu.
Unamwita na kumtaja jina lake bure.
Ya nne, ehe,
Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
ati nini?
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ehe, usipokumbuka sabato na kuitakasa unavunja amri za Mungu.
Unavunja amri za Mungu.
Au sabato ni amri ya nne. Sabato ni amri ya nne. Ukivunja sabato, wewe na mzinzi hakuna tofauti. Mungu hata mhukumu, Mungu hata mhukumu mzinzi aliyevunja amri ya saba akuache wewe uliyevunja amri za nne, wakati zote ni amri 10 za Mungu. Hawezi kama Mungu mwenye haki, hawezi kama Mungu mwenye haki, kwamba wewe umevunja amri ya nne, mwingine amevunja amri ya saba, amhukumu aliyevunja amri ya saba akuache wewe kinyume uliyevunja amri ya nne.
Hata ya saba siishe basi.
Hawezi kama Mungu mwenye haki. Kwa hiyo mvunja sabato na mzinzi wote ni jikoni. 14:12 Ufunuo nimalize.
14:12.
14:12. Unajua kuhubiri sana pia kunachosha watu.
Anasema
Kuhubiri sana kunachosha watu. Ujumbe ulishasikika. Watu washike amri za Mungu na kumwamini Yesu, na Yesu kama mwana wa Mungu. Kinyume na hapo umekwenda nje ya imani. Na wale wapagani wanaopuuza maneno ya Mungu wanapaswa watubu. Soma andiko.
hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ehe. Na nini? Kwa hiyo ujumbe ni kushika nini?
Amri za Mungu, Yesu.
Na kumwamini nani? Ujumbe ni kushika nini?
Amri za Mungu, Yesu.
Na kumwamini nani? Ujumbe ni kushika nini?
Amri za Mungu, Yesu.
Na kumwamini nani? Amri za Mungu tumetaja.
Tumetaja zote.
Na kumwamini nani?
Yesu.
Yesu tunamwamini kama nani? 10:36 Yohana.
Anasema
Anasemaje?
10:36.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa na kumtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Ehe. Twende. Ehe. Kwa nini? Ni nani? Kwa hiyo Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo unamwamini Yesu kama nani?
Mwana wa Mungu.
Nafsi ya pili.
Mwana wa Mungu.
Mungu mwenyewe.
Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Yesu unamwamini kama nani?
Mwana wa Mungu.
3:16 Yohana Injili.
3:16 Yohana anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Anasemaje? Ehe. Ati nani?
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, mwanawe wa pekee, mwanawe wa pekee.
Ehe. Twende. Akatoa nafsi yake. Alijitoa yeye. Rudia andiko.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, mwanawe wa pekee, mwanawe wa pekee, mwana wa Mungu.
Ehe. Twende. Alimtoa nani? Alimtoa nani? Kwa hiyo Yesu unamwamini kama nani? Yohana wa kwanza 5:4.
Anasema
Yohana wa kwanza 5:4. Kwa hiyo Yesu unamwamini kama mwana wa Mungu na unashika amri za Mungu.
mwana wa Mungu, amri zake.
Hapo wewe ni mtakatifu. Kinyume na hapo, usubiri Yesu arudi, unapigiwa sarakasi kwenye nyumba za ibada, atutaenda mbinguni. Mchungaji hana mbingu ya kupeleka. Kipimo, shika amri za Mungu na muamini Yesu kama mwana wa Mungu, si vinginevyo. Soma andiko.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu.
Ehe. Twende. Ehe. Ehe. Twende.
Hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu.
Ati nini? Ati nini? Si ndio hata sisi imani yetu?
Tuamini ya imani ya Yesu kabisa kabisa.
Si ndio imani ilikuwa pia ya mitume? Si ndio Yesu pia naye akafundishwa hivyo? Endelea.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu.
Ehe. Tunafanyaje? Twende. Hiyo.
Hiyo imani yetu, hiyo imani yetu.
Hiyo. Endelea.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ati nini?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu, Yesu ni mwana wa Mungu,
Ehe. Ati nani? Ni nani? Kwa hiyo ushindi wa ulimwengu na mimi Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Na tunapoongelea ulimwengu, tunaongelea habari ya dhambi.
Dhambi na shetani mwenyewe,
Maana yake shetani anatawala katika ulimwengu, si ndio?
ulimwengu kabisa.
Yohana wa kwanza 5:19.
Twajua
Ati nini? Ati nini?
ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu Shetani,
Ehe. Twende. Kwa hiyo dunia imekaliwa na nani? Ili ushinde unaamini Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Dunia imekaliwa na nani?
Shetani,
Ili umshinde shetani unaamini Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Kwa lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu, si nafsi ya pili ya Mungu wala si Mungu mwenyewe. Unaamini kwamba Mungu alimtoa afe kwa ajili ya kutukomboa. Warumi 10:9. Warumi 10:9.
Anasema katika Warumi 10:9, kwa maana
Anasemaje? Ehe. Ukimkiri.
anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, Bwana na Bwana, Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu, Mungu, Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ehe. Atineni? Ehe. Ya kuwa ni nani? Nafsi ya pili. Mungu mwenyewe. Twende. Ati nani? Nani? Ehe. Utafanyaje? Kwa unaamini Yesu ni nani?
Bwana
Na unakiri moyoni mwako kwamba Mungu alifanyaje?
alimfufua Mungu katika wafu, utaokoka.
Utafanyaje? Kinyume na hapo, kinyume na hapo.
Uokoki, uokoki.
Kwa imani ya Yesu ni kumwamini Yesu ni nani?
Bwana na ni mwana wa Mungu, alimtoa zetu kabisa, akatukomboa kabisa.
Mungu alimtoa afa kwa ajili ya dhambi zetu, si ndio? Akatukomboa, si ndio? Kinyume na hapo umepotea. Kwa watakatifu wanashika amri za Mungu na kushika nini?
Umepotea. Amri za Mungu, imani ya Yesu, amri za Mungu ya Yesu,
Wanashika nini? Na imani ya na joka ambao ni shetani, si ndio anafanya nao vita?
anafanya vita nao.
Wanaoshika amri za Mungu na kumwamini Yesu.
Ushuhuda wa Yesu.
12:17, rudia Ufunuo. 12:17 Ufunuo. Unashika amri za Mungu na kumwamini Yesu.
12:17 anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Anasemaje? Twende. Ehe. Ehe. Twende. Na nini? Kwa hiyo joka anakasirikia wanaoshika amri za Mungu kwa sababu ni watakatifu.
Za Mungu ni watakatifu.
Mwingine ni sarakasi. Maana maandiko anasema wengi watakuja kwa jina langu, atawaambia sikuwajua. Wewe ukiwa ushiki amri za Mungu, ukiwa humwamini Yesu kama mwana wa Mungu na hushiki amri za Mungu, utakuwa miongoni mwa watu hawa. 7:21 Mathayo. Utakuwa miongoni mwa watu hao. 7:21 Mathayo.
Mathayo 7.
Usiposhika amri za Mungu na kumwamini Yesu kama mwana wa Mungu, bado uko hatarini. Watu wanaenda kwenye makusanyiko, wanapewa story, wanapewa comedy huko, badala ya kufundishwa watu maadili, badala ya kufundishwa sheria ya Mungu.
Na kufundisha maadili. Wanapewa stori, inakuwa ni cheka cheka tu ndani ya makanisa. Msubiri wewe na mchungaji wako kubaki. Soma andiko.
Anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
Anasemaje? Ati nini? Sasa msomaji, kuna mpagani anayesema Bwana Bwana?
Niko. Hapana, pagani anayesema Bwana.
Kuna mpagani anayesema Bwana?
Hapana.
Soma.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Twende. Kwa hiyo si kila anasema Bwana Bwana.
Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea. Endelea. Afanye nini?
Mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Twende.
Wengi wataniambia siku ile, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Ati nini? Ehe. Endelea. Ati nani? Twende. Kwa hiyo kuna wanaofanya unabii kwa jina la Bwana.
Kwa jina la Bwana huyo, Bwana Yesu.
Kuna wanaofanya unabii kwa jina la Bwana. Endelea. Endelea.
Anasema hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi,
Endelea, sisi tunamaliza. Twende. Ehe. Kwa hiyo kwa jina lake walitoa pepo wakafanya miujiza mingi.
pepo na kufanya miujiza mingi mingi.
Endelea.
Ndipo nitawaambia dhahiri dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, sikuwajua ninyi kamwe.
Atawaambiaje? Ati nini? Ehe. Ati nini? Kwa hiyo kuna wanaotoa pepo na kufanya miujiza, Mungu atawaambia hawajui, kwa sababu hawatendi mapenzi ya nani?
Hawajui mapenzi ya Baba yake Yesu aliye mbinguni.
Basi iko hivyo. Mtu akikwambia tu kwamba amri za Mungu zilikwisha, ujue unafundishwa na joka, ujue unafundishwa na Ibilisi. Amri za Mungu zipo na hazitaisha mpaka mbinguni zipo.
mpaka mbinguni.
Watu wanakataa amri za Mungu ati ziliisha. Sasa sisi tutakuwa kwenye kuishia hapa. Kesho nao ni siku tutaendelea. Tuishie tu hapa, si ndio?
Swali
Labda kama kuna mtu anapinga tulichokuhubiri tunamruhusu aje aulize. Kama kuna mtu anapinga tulichohubiri aje aulize. Hakuna anahubiri alafu anaruhusu swali, si ndio?
kabisa.
Kama kutakuwa hamna, utataja namba ya simu tuondoke. Sisi tulishafikisha. Mungu akitujalia kesho tutaleta ujumbe mwingine na kesho kutwa mjumbe mwingine, alafu tutaondoka, si ndio?
Kuna mtu ana swali?
Kama hamna, kesho tutaleta ujumbe na kesho kutwa. Baada ya hapo eneo hili tutaondoka. Tunatakiwa hii injili ifikie mataifa yote, mataifa wafikiwe na hii injili. Hebu kwanza 24:14.
Anasema
24:14 Mathayo. Maana Yesu hatarudi pasipo kusikia kuhubiriwa, watu kuhubiriwa. Inatakiwa watu wahubiriwe, Yesu ndio arudi. Usije ukajitetea kwamba ukusikia wakati unapoenda jikoni, useme kwamba uliingia kwa haki. Soma andiko.
tena, habari njema za ufalme, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Ehe. Ati Ehe. Kuwa Kwa hiyo habari njema za ufalme zitahubiri,
Zitahubiriwa kwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ushuhuda, ushuhuda, ushahidi.
zitahubiriwa kuwa nini? Kuwa nini? Maana yake ushahidi kwamba walisikia wakapuuza, si ndio?
Wakapuuza. Ndio.
Endelea.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja wa kuhubiriwa injili kabisa kabisa.
Kwa hiyo mwisho ni baada ya kuhubiri, si ndio? Na injili sasa hivi inahubiriwa. Kwa hiyo hata akija kesho utasema hukusikia.
Utasema ukusikia.
Basi taja namba.
Kwa mtu ambaye ana swali tunamkaribisha. Kuna mtu ana swali?
Taja na namba kabisa. Taja na namba. Taja na namba.
Namba ya simu ni 06 29 37 57 50. Kama kwa mtu ana swali, namba ya simu ni 06 29 37 57 50. Narudia kwa mara ya mwisho, mtu yoyote kama ana swali, sehemu hajaelewa au anataka kujifunza zaidi.